Raia wa Burundi na Kongo wapatao 74 wamefikishwa katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu wakikabiliwa na tuhuma za kuishi nchini bila kuwa na kibali. Katika hati ya mashtaka iliyosomwa mahakamani hapo na wakili wa serikali kutoka Uhamiaji Godfrey Ngwijo, imewataja baadhi ya washtakiwa hao kuwa ni Hasafu Amos, Justine Sefana, Herisone Jackson, Richardmaftali Lucas, David Musa na Alex Silvester. Washtakiwa hao wamefikishwa mbele ya mahakimu wawili tofauti, ambapo mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Yusto Ruboroga inadaiwa washtakiwa 59 ambao ni raia wa Burundi na Congo DRC walikamatwa wakiishi nchini Tanzania bila ya kuwa na kibali au nyaraka za kuwawezesha kuishi nchini. Washtakiwa 15 raia wa Burundi wamesomewa shtaka lao mbele ya hakimu mkazi mkuu Avodio Kiaruzi na kudaiwa kuwa Machi 30, 2022 katika sehemu tofauti tofauti jijini Dar es Salaam, washtakiwa walikamatwa wakiishi nchini Tanzania bila kuwa na kibali au nyaraka za kuwawezesha kuishi nchini. Baada ya kusomewa mashtaka hayo, washtakiwa wamekana kutenda makosa hayo na wamerudishwa rumande baada ya kushindwa kutimiza masharti ya dhamana, na kesi hiyo itatajwa tena Aprili 6 mwaka huu. Kwa hisani ya Dennis Mtima, mimi naitwa Nezia Morris, nimekusogezea taarifa hii, na hii ni Global TV Online, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.